Yuko hapa akuguse, ubadilike kabisa. Yuko hapa, haleluya. Yuko hapa, amen. Yuko hapa mtakatifu, tutamsifu tena. Yuko hapa, sikiliza, anakuita jina. Yuko hapa akuguse, ubadilike kabisa. Kanisa hili sio la mchungaji wala sio la kwangu, lina mwenye nalo. Na toka nilipoanza kuzungumza Jumapili nilishasisitiza sana, mwenye kanisa yupo. Sisi tunamsaidia kufanya anayotaka yafanyike. Na leo hatuwezi kuendelea na ratiba ile tuliyoizoea. Mimi siwezi kuhubiri katika mazingira kama haya. Na mwenzangu alikuwa anasema hana neno la kusema. Mimi nitalipata wapi neno la kusema wakati Mungu ameshuka amewahudumia? Na wote, kila mtu aliyekuja alikuja ili ahudumiwe na Mungu. Na Mungu amemhudumia kila mmoja kwa viwango vyake. Kama unaamini hivyo, mpigie makofi ya juu Yesu Kristo. Kama unaamini kuna watu Mungu ameshawatendea muujiza tayari, unatoka nao mchana wa leo unaporudi nyumbani. Kuna watu Mungu amewaponya, kuna watu Mungu amewabariki, kuna watu Mungu amewaneemesha, kuna watu Mungu amewainua, kuna watu Mungu amewatendea mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Mungu amefanya mambo makubwa katikati yetu, na hakuna anayerudi kama alivyokuja kwenye nyumba ya Bwana. Haleluya! Sema asante Yesu kwa kunileta nyumbani kwako. Asante kwa kuniburudisha kwa uwepo wako katika nyumba yako. Siondoki mahali hapa na kurudi nyumbani kama nilivyoingia. Natoka nikiwa mtu mwingine, nimegeuzwa nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu na maisha yangu. Asante kwa kunipenda na kunijali na kwa kunipa nafasi hii ya pekee ya kuwepo kwenye nyumba yako katika siku ya leo. Napokea muujiza wangu, napokea nguvu yako, napokea baraka yako, napokea neema yako, napokea kibali chako, napokea afya yako, napokea ushindi wako, na hivyo vyote ni vyangu, ulivileta kwa kusudi langu, na kutukuza na kukusifu kwa sababu ya wema ulionitendea, kwa jina la Yesu, amen. Aliyekuwa na changamoto ya mgongo, mgongo ulikuwa unamuuma, Mungu amemfungua, amemweka huru. Kuanzia leo hataugua tena.